Nawashukuru. Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2023, sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tukiwa tunashirikiana na Wizara ya Maendeleo Jamii na Makundi Maalum, tulikuwa na shughuli hapa ya kuzindua kampeni ambayo inaitwa Ongea Nao. Na mgeni rasmi katika shughuli hii alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Lengo hasa la kuwa na hii kampeni ya Ongea Nao ni kuweza kuwafikia wananchi, kuweza kuwafikia makundi mbalimbali mashuleni, kwenye vijiwe, ili kutoa elimu ya ukatili, ni jinsi gani ambavyo watu tunaweza kuondokana na vitendo hivi vya ukatili, ambapo kitakwimu inaonyesha kwamba vitendo hivi vimekuwa vikiongezeka mara kwa mara. Sasa sisi Jeshi la Polisi tukiwa tunashirikiana na AFM Radio tukaona kwamba tuje na kampeni hii ili basi tuweze kutoa elimu kwa jamii ili tuondokane na matatizo haya ya ukatili kwa watoto, wanawake na makundi mengine maalum.
Hii inaleta taswira gani, kamanda, sasa hivi wamiliki wa vyombo vya habari wanaungana na jeshi la polisi na kutoa kampeni kama hii ili kuweza kutokomeza vitendo vya ukatili?
Hii inaleta taswira nzuri, kwa sababu kama unavyokumbuka siku za nyuma pale maeneo ya Mtumba na Ihumwa kuna matukio ambayo yalikuwa yamejitokeza ya mauaji ya kina mama, walikuwa wanakutwa wamekufa na nini, lakini kwa kutumia forum hii tulikuja tukatoa elimu kwa kupitia vyombo mbalimbali na vyombo vyote vya habari, vikao vimefikisha ujumbe kwa wananchi. Kwa hiyo kwa ujumla kwa sasa hivi hali inaendelea vizuri, lakini ili pia kuweka msisitizo baada ya ile kufanya vikao vile ambavyo vilipita vya awali ambao tulifanya maeneo ya Ihumwa na Mtumba, tukaona kwamba pia sasa imefikia wakati mwafaka ili tuweze kuja na kampeni hii ambayo ni Ongea Naye, ambayo kwa sasa imezinduliwa rasmi hapo kwa mkoa wa Dodoma na imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Lakini hii ni kampeni ambayo ni endelevu. Ni kampeni ambayo endelevu, imeanzia Dodoma kama makao makuu ya nchi, lakini itaenda pia katika mikoa mingine yote kwa Tanzania bara pamoja na visiwani, ili mwisho wa siku basi hivi vitendo vya ukatili viweze kupungua. Vikundi vya ulinzi shirikishi tunaviboresha. Mara nyingi tumekuwa tukifanya nao kazi, tunawapa elimu, sio kwamba ni sisi pekee yetu, hivyo vikundi navyo, kwa sababu ni vikundi ambavyo viko kwa jamii, tunawapa elimu ili na wao mwisho wa siku, kwa sababu na wako karibu na jamii, waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba na wao wanatoa elimu tukiwa tunashirikiana nao, na mwisho wa siku basi tuweze kutokomeza vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikijirudia rudia katika jamii, na zinapojitokeza vitendo hivi vya kikatili vimekuwa pia vikileta hisia kubwa sana kwa jamii ambayo wito wangu kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, tuendelee kushirikiana. Swala la ulinzi sio la polisi peke yetu, swala la ulinzi ni swala ambalo mtumbuka. Nyinyi waandishi wa habari, sisi kama polisi, polisi jamii na vikundi vingine vyote, ni swala ambalo tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja, ili basi kwa kutumia nguvu zetu zote kwa pamoja tutaweza kutokomeza vitendo hivi vya kiuhalifu, lakini pia vitendo hivi ambavyo vya kikatili ambavyo vimekuwa vikijitokeza katika jamii ambayo inatuzunguka.
Kama ilivyo ada, mimi natokea Kamisheni ya Polisi Jamii kwa uzito wa kuishirikisha jamii masuala ya kubaini na kuzuia uhalifu, tukaona tukae pamoja sasa ili tuangalie namna gani tunaweza kuifikia jamii katika njia rafiki, kwamba sisi na wananchi tuwe pamoja katika kuzuia uhalifu. Huku Ihumwa kulikuwa kuna changamoto chache za kimaadili na zingine za uhalifu. Kwa hiyo tukaona tuanzie hapa hii kampeni ya Ongea Nao ili wananchi waweze kubeba uzalendo wa kuzungumza na jamii zao na familia zao ili kufichua yale maovu yanayotokea kwenye familia. Kamisheni yetu ya Polisi Jamii makao makuu, kwenye department hii maalumu ambayo tunafanya ya kuishirikisha jamii, ina mkakati mahususi kabisa kwa kupeleka huduma karibu na jamii na jeshi la polisi kuwa karibu na wananchi. Na ndio maana tukaona tuje sasa na kampeni hii ambayo itazunguka nchi nzima, lakini kwa kuanzia kama afande RPC alivyozungumzia, tumeanza na Dodoma, tutaifikia Dodoma yote, lakini tutakwenda kwenye mikoa mingine ili kuhakikisha uhalifu wa aina zote unatokomea katika jamii yetu na jamii ya Watanzania inakuwa huru kabisa na uhalifu. Msingi jamii ielewe, tunapozungumzia ulinzi shirikishi haina maana ya kundi maalum. Polisi jamii ni kila mtu, isipokuwa wale wanaochaguliwa kwenye jamii wanakuwa ni wachache ambao wanawawakilisha wengine ambao wanapaswa kuingia kwenye shughuli za ulinzi.
Kitu kikubwa nasisitiza zile kamati tendaji na watu wa serikali wafanye vetting kwa wale ambao wanawachagua kulinda kwa niaba ya wengine, ili jamii ipate kitu kizuri, itarajie amani na utulivu na sio buguza nyingine yoyote. Lakini jeshi la polisi kupitia kamisheni ya polisi jamii imejipanga kutoa mafunzo mbalimbali ya ukamataji salama, mafunzo ya kujihami kwa vikundi vya ulinzi shirikishi. Nafikiri kama kuna changamoto chache, lakini tunaendelea sasa kupitia polisi kata kutoa elimu mbalimbali. Unajua wakati mwingine wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwepo, lakini kupitia elimu sasa watu ambao wenye tabia mbaya sasa watajiondosha wenyewe, kwa sababu jeshi la polisi imejipanga kupitia hiyo, na ndio maana polisi kata wako kila mahali na elimu mbalimbali zinatolewa kuhakikisha sasa vikundi vya ulinzi shirikishi vinakuwa kwa ajili ya manufaa ya jamii.